Kubwa kwa wachezaji wengi vijana, lakini kwa Ladack ndani ya hii misimu miwili kuweza kutoa tuzo ya mchezaji chipukizi, na unazungumza huyu ni star Morogoro. Kwa hiyo inawezekana pia katika kipindi hiki labda angeweza kuingia kwenye mambo mengine. Unapoenda kucheza kwenye timu kubwa kama Simba, kitu ambacho anatakiwa ukiweza kuimeza pressure, ukashindwa kuvishinda vishawishi vingine vya nje ya uwanja kwa maana ya pombe na wanawake, ni rahisi zaidi kuweza kutoboa. Kwa kuwa Ladack ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, kwa hiyo akiweza kuvishinda pombe, wanawake na makundi ambayo hayatakuwa na tija kwake, na mimi mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa na anaweza kwenda kusaidia timu yake mpya ya Simba.
Karibu sana mtazamaji wa Value of Sports inayokupa nafasi ya kufahamu habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania na maeneo mengi kuhusiana na stori za kimichezo, tetesi za usajili na mambo mengine kama hayo. Na leo tumekuletea kuhusiana na yale ambayo tulikuwa tunazungumza mwanzo kuhusiana na wachezaji ambao wanasajiliwa ndani ya vikosi vya Simba na Yanga katika ligi kwa ujumla na vitu vingine kama hivyo. Hapo niko na mchambuzi Ali Lwambano kuweza kufahamu kuhusiana na usajili ambao kwa namna moja nyingine upande wa Simba wameukamilisha na tumeona Ladack Chasambi tayari kashatambulishwa ndani ya Simba, lakini pia tumeona Babacar Sarr pia naye katambulishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa uchambuzi na jinsi ambavyo wameweza kumtambulisha mchezaji Ali Lwambano, hebu tuambie, Simba imeongeza wachezaji wawili, mmoja wa kimataifa, mwingine wa ndani. Pengine unaona, tuanze kwanza na mchezaji wa ndani Ladack Chasambi kashatambulishwa. Kwa namna moja ama nyingine, unazungumziaje usajili huo?
Yes, ni usajili ambao unatija, ni usajili ambao uko kwa ajili ya long term project ya klabu ya Simba, kwa maana unazungumza Ladack Chasambi, mchezaji ambaye ana umri mdogo na ana quality kubwa sana. Kwa misimu miwili ambayo amecheza under 20 ametajwa kama ni mchezaji bora wa mashindano, kwa maana ni mchezaji ambaye ana talent ile na haiko kwa bahati mbaya, ndio maana ameweza kushinda tuzo ya mchezaji bora wa under 20 chini ya miaka 20 kwa misimu miwili mfululizo. Na mara baada ya hapo Mtibwa Sugar akamsogeza kwenye timu ya senior team, na tumeshuhudia msimu huu wa kwanza jinsi ambavyo anacheza, performance yake imekuwa bora sana, kwa maana uwezo wa kutengeneza nafasi, uwezo wa kuzitumia nafasi. Mpaka sasa kwa amefunga bao moja, ameassist mabao matatu. Licha ya Mtibwa kuwa na changamoto kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, lakini bado Ladack Chasambi alionyesha kwamba ni miongoni mwa wachezaji wenye ubora mkubwa. Kwa maana kwenye timu kama Mtibwa Sugar, mtu kuhusika kwenye mabao manne kwenye umri mdogo chini ya michezo 15 sio jambo dogo sana. Kwa hiyo unapokwenda kwenye klabu ya Simba ambapo ukitengeneza nafasi ambayo anakwenda kuzitumia ni Jean Otos Bareke, unapotengeneza nafasi anayekwenda kuzitumia hizo nafasi ni Moses Phiri, unaweza kuona kwamba namba zake zinaweza zikaongezeka zaidi kwenye klabu ya Simba. Lakini pia Simba Sports Club ukiangalia watu ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo la pembeni ni wachezaji ambao walikuwa yes hawana quality ile kubwa, hususan kwa msimu huu ameshindwa kutuonyesha kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakihitaji. Kwa maana ukimwangalia Kibu Denis, yes ana bao moja mpaka hivi sasa kwenye ligi akiwa ameassist mara mbili. Namwangalia Luis Miquissone ana assist tatu, lakini bado ana struggle kwenye kikosi. Taratibu siku za hivi karibuni ni kama anaanza kujitafuta kule ambako alikokuwa yule Miquissone wa mara ya kwanza, ndio anaanza kujitafuta. Moses Phiri pia ni kama mwalimu wa mwelewi kwenye eneo la pembeni. Willy Essomba Onana ni maji kupwa maji kujaa, kuna game anacheza vizuri, kuna game bado anashindwa kukupa kile kitu ambacho anakuhitaji. Kwa hiyo ongezeko la mtu kama Ladack Chasambi kwenye eneo la pembeni la klabu ya Simba unaweza kuona kwamba inaweza kuwa na faida kubwa sana kutokana na quality ambayo yuko nayo, lakini pia potential ambayo yuko nayo, kutokana kwamba huyu ni mchezaji ambaye yuko chini ya umri wa miaka 21. Kwa hiyo Simba anaweza kunufaika naye kwa muda mrefu, kwa maana anaweza kumtumia kama mchezaji kumnufaika ndani ya uwanja kwa umri ambao yuko nao, lakini pia anaweza kunufaika kwa kuweza kwenda kufanya biashara, na tumeshuhudia siku za hivi karibuni Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya biashara za wachezaji wake. Walipata pesa nyingi walipomuuza Clatous Chota Chama kwenda RS Berkane, wakapata pesa nyingi walipomuuza Luis Miquissone kwenda National Ahli, lakini pia msimu huu mwanzoni walimuuza pia Pape Ousmane Sakho kwenda Ufaransa. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza kuiona kwamba kwa Simba inaweza kwenda kuwanufaisha ndani ya uwanja kutokana na quality yake, lakini pia nje ya uwanja mara baada kama Simba wataamua kumuuza kutokana kwamba ni mchezaji ambaye ana umri mdogo na soko lake liko wazi.
Mfano kwa ushindani ambao upo ndani ya Simba, umewazungumzia kina Kibu Dennis, kina Onana, umewazungumzia kina Luis Miquissone, umewazungumzia wachezaji kadha wa kadha. Ladack anatoka Mtibwa Sugar ambayo ipo mkiani kwa sasa. Na kwa namna moja ama nyingine Kama ambavyo mzungumzia kwamba yeye aling'ara vizuri kabisa, unamwona ni mchezaji ambaye ndani ya uongozi tuseme kama kocha wa Simba Benchika atampa nafasi ya kuonyesha uwezo wake kwa kiwango ambacho anawezekana wachezaji wengine akaweka pembeni.
Yes, kwa bahati nzuri kwa kitu ambacho ametuonyesha kwa muda mfupi mwalimu Benchika mara baada ya kutoa Simba ni kama anataka kuwaona wachezaji wake wote. Kwa hiyo ni wewe tu unapopata nafasi ni kitu gani ambacho unaweza kwenda kukifanya. Hiyo ndio changamoto ambayo ipo, na ukiangalia wachezaji wengi ambao wanaferi ni wengi ni misingi, hawakupata misingi mizuri kwa katika umri mdogo, ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo wanasema kwamba kitu chochote kinachokuja kwa haraka ni rahisi pia kuondoka kwa haraka. Wachezaji wengi huwa wanakuja kujishtukia wako kwenye professional, lakini hawakuandaliwa kutoka chini. Lakini kumwangalia Ladack, makuzi yake ni mchezaji ambaye amelelewa kwenye misingi ya soka, kwa maana ya kuanzia under 17 alikuwa Moro Kids, akaondoka akaenda under 20 Mtibwa Sugar. Ni sehemu ambazo zina malezi mazuri ya mchezaji. Na kwenye malezi mazuri ya mchezaji sio tu ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja, jinsi gani ambavyo unatakiwa kuishi ndicho kitu ambacho kinakuja kuleta utofauti. Ndio maana wachezaji wenzetu wanacheza kwa muda mrefu sana. Kwa nini wanacheza kwa muda mrefu? Kutokana kwamba wameandaliwa katika mazingira sahihi ya soka, wanajua miiko ya football ni nini, kitu gani akifanya kinaweza kwenda kuua career yake mapema na kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili kuifanya career yake iweze kwenda kuishi kwa muda mrefu. Na ukiangalia Ladack ni miongoni mwa wachezaji wa namna hiyo, kwa maana katika umri wake tunazungumza kwenye eneo la foolish age, kwa hapo wanawake, pombe ndio kitu ambacho kinakuwa kina hatari kubwa kwa wachezaji wengi vijana. Lakini kwa Ladack ndani ya hii misimu miwili kuweza kutoa tuzo ya mchezaji chipukizi, na unazungumza huyu ni star Morogoro. Kwa hiyo inawezekana pia katika kipindi hiki labda angeweza kuingia kwenye mambo mengine, lakini hatujamuona, na ameendelea kuonyesha consistency ambayo yuko nayo, kwa maana ndani ya miaka wa pili wanaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye inawezekana amekomaa kwa haraka, kwa maana anajua miiko ya football. Na unapoenda kucheza kwenye timu kubwa kama Simba, kitu ambacho anatakiwa ukiweza kuimeza pressure, ukashindwa kuvishinda vishawishi vingine vya nje ya uwanja, kwa maana ya pombe na wanawake, ni rahisi zaidi kuweza kutoboa. Kwa kuwa Ladack ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, kwa hiyo akiweza kuvishinda pombe, wanawake na makundi ambayo hayatakuwa na tija kwake, naamini mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa na anaweza kwenda kusaidia timu yake mpya ya Simba.
Tukimwona Ladack tunamuona pia Kibwana Shomari, tunamuona Dickson Job, tunamuona Twalib Msheri, tunaona wachezaji wengi, Dickson Kibabage ambao ametoka Mtibwa Sugar.
Dickson Kibabage.
Tunawaona wengi wamefanya vizuri. Tuseme sasa Mtibwa ni kiwanda ambacho kinaenda kumtengeneza pia Ladack, anaenda kuwa tegemezi kama ilivyo kwa kina Dickson Job, au Ladack inawezekana akawa tofauti na kina Job katika kupewa nafasi, pengine kwa sababu Simba wako Yanga pia kuna tofauti fulani.
Yes, mimi binafsi naamini mwalimu anaenda kumpa mchezaji kwa kile ambacho anakihitaji kwa mchezaji. Kwa maana kama mchezaji anatoa kitu bora, hakuna mwalimu ambaye atamweka mtu bench ambaye anafanya kitu bora. Kumwangalia kwa Ladack ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa, ni mchezaji ambaye kila mwalimu anahitaji kuweza kuwa naye kutokana na umri wake na kipaji ambacho yuko nacho. Na ukiangalia pia playing style yake na Simba anavyotaka acheze ni vitu ambavyo vinasaidiana. Kwa maana ni mchezaji ambaye anacheza direct, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, ana uwezo wa kufunga. Mwalimu wote anapenda mchezaji wa pembeni ambaye ana kasi, ana uwezo wa kucheza, ana uwezo wa kutengeneza nafasi na ana uwezo wa kufunga. Kwa maana ya kwa nini mchezaji wa pembeni anatakiwa kuwa na kasi, kutoka kwamba ndio sehemu ambazo zinatengeneza nafasi nyingi zaidi kwenye football. Na kabla ya mpinzani hajarudi kwenye shape ya kushambulia, maana yake unahitaji wewe mchezaji wa pembeni uwe tayari umeshafika kwenye box na kwenda kutengeneza nafasi. Mchezaji ambaye ana kasi akiwa na mpira na hata bila mpira. Kumwangalia ni mchezaji ambaye uwezo wake wa kufanya dribbling, uwezo wake wa kupunguza idadi ya wachezaji na kuweza kumrahisishia kazi mshambuliaji ni kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo kwa binafsi, kwa Ladack Chasambi naamini Simba anaweza kawa wamepata mchezaji bora, na mwisho wa siku Simba ambacho anatakiwa kufanya ni kujua tu kwamba huyu ni mchezaji mdogo, haitakiwi kuweza kumtengenezea pressure kubwa. Kwa maana kwa nini kwamba sasa tumepata mchezaji ambaye
Unavyosema kwamba kumtengenezea pressure kubwa, manake Simba wasimpe majukumu kwamba tunataka wewe tusaidie Ubingwa, yeye awepo tu Simba.
Yes, kila mchezaji ni jukumu lake kuweza kuchangia kwenye eneo la ubingwa, lakini kwa Ladack Chasambi, kwa maana ya kwamba timu ikishindwa kupata matokeo haimaanishi kwamba Ladack labda ndio mchezaji ambaye anakwenda kuulizwa. Kwa maana labda nitolee mfano mwepesi, ni issue ya Clement Mzize wakati anaingia kwenye kikosi cha Yanga tayari alikuwepo akina Fiston Kalala Mayele. Yeye anaingia kwenda kutimiza wajibu wake, kwa maana timu isipopata matokeo watu wanakwenda kumhoji Fiston Kalala Mayele, kwa nini hujafunga? Lakini kwa Simba hata kama Ladack Chasambi atakuwa ameanza kwa kukosea, anafanya makosa mengi, ni umri wake ambao anatakiwa kufanya makosa mengi ili baadaye apate experience kupitia makosa. Kuna msemo unasema kwamba mistake, nasema kwa msemo ambao wanazungumza no.
Mistake make it perfect.
Kuna msemo ambao wanasema kwamba makosa humfunza, yani makosa huleta experience, kwa maana anasema mistake, yani makosa huwa yanaleta uzoefu.
Uzoefu.
Uzoefu huenda kupunguza makosa. Inawezekana katika hiki kipindi cha hapa akafanya makosa mengi ambayo atakuja kumpa uzoefu, lakini mara baada ya kupata huo uzoefu, maana yake atakwenda kupunguza yale makosa ambayo alikuwa anafanya, kwamba haya makosa niyafanya nilikuwa katika umri mdogo, sasa tayari nimeshakomaa na nina uwezo wa kwenda kufanya kitu perfect. Kwa hiyo binafsi naamini kwa Simba hawataki kuanza kumpa pressure kubwa sana, labda kwenye game mbili za kwanza ameshindwa kucheza vizuri, waanze kusema kwamba huyu sio mchezaji, hastahili kucheza Simba, afanyaje? Na mimi ni vitu ambavyo huwa vinawakatisha sana tamaa, na mwisho wa siku hata kile ambacho wachezaji wako nacho huwa wanashindwa kudeliver kwa sababu watu wamewakatia tamaa, na ukishamkatia tamaa, hali ya kujiamini ya mchezaji ikirudi chini ni ngumu sana kuweza kuipandisha pale juu na kutoa kile kitu ambacho yuko nacho.
Wakati unamzungumzia Ladack Chasambi, kuna wachezaji ndani ya Simba ambao wapo na tutegemea kwamba pengine wangefanya mambo makubwa. Kuna Mohamed Musa yuko pale, kuna Jimson Mwanuke yuko pale, kuna vijana wengi wako pale ambao hawajapata nafasi na Watanzania walitegemea pengine kuwaona wakipewa nafasi. Kwa nini Ladack Chasambi afanye vizuri Simba na sio wale ambao nao tutegemea kufanya vizuri hawajafanya vizuri? Nini kinawakwamisha hata wengine?
Kwenye football kuna kitu kinaitwa, yani kwenye issue ya usajili, moja kati ya vitu vya msingi ni timing, muda gani ambao unakwenda kwenye timu. Angalia Jameson Mwanuke wakati anakwenda Simba alikuwa anakwenda kushindana namba na akina nani? Mohamed Musa wakati anakwenda Simba anakwenda kushindana na akina nani? Unazungumza kina John Raphael Bocco, unazungumza ambaye bado alikuwa na nguvu ya kuweza kusaidia. Na msimu.
Hata Ladack pia anaenda kushindana na wachezaji wengi sana, kina Miquissone.
Yes, unazungumza Luis Miquissone ambaye mashabiki wengi wa Simba wenyewe, mashabiki wenyewe wa Simba wanasema kwamba huyu sio yule Miquissone ambaye aliondoka, ambaye kwenye msimu mmoja ambao alicheza alihusika kwenye magoli 19 kwenye ule msimu. Msimu huu mpaka sasa tunaelekea nusu ya msimu, Miquissone ana assist 3 pekee. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata wana Simba wenyewe wanazungumza kwamba Miquissone bado hajawa na ubora ule ambao yuko nao. Kibu Dennis ambaye amekuwa akiimbwa siku za hivi karibuni, Kibu Mkandaji amefunga goli moja tu kwenye game dhidi ya Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona pia naye kwenye eneo la pembeni 10 ambao Simba amecheza, wewe umehusika kwenye mabao 3 pekee, maana yake bado hauko kwenye ile form ambayo watu wengi wanaitarajia. Vivyo hivyo pia kwa Willy Essomba Onana ana goli moja pekee kwenye ligi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nafasi bado iko wazi kwa hawa wachezaji wa pembeni, tofauti na walioingia kwa msimu uliopita. Nadhani Mohamed Musa ilikuwa ni dirisha dogo aliingia tayari, unazungumza Moses Phiri alikuwa tayari ameshawaka, amefunga magoli 10. Unazungumza John Raphael Bocco kwa msimu uliopita ndiye alikuwa mchezaji ambaye amefunga mabao mengi kwa wazawa, alikuwa amefunga mabao 10. Kwa hiyo nafasi yake pia ilikuwa ni ndogo kuweza kuonekana. Hata pia yo Jimson Mwanuke kipindi ambacho anakuja Simba alikuwa wako kwenye ubora mkubwa sana, hususan wachezaji wao wa pembeni. Kwa hiyo timing ambayo Ladack Chasambi anakwenda kuingia Simba ni tofauti na timing ambayo wachezaji wenzake walienda kuingia Simba. Kwa hiyo mimi binafsi naamini mwalimu mpya, wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi yake, bado hakuna mchezaji ambaye ana uhakika na namba. Kwa yule ambaye atakuwa anatoa kitu bora mazoezini ndiye ambaye anaweza kuwa na nafasi kubwa ya kuweza kwenda kuwa mmiliki wa namba hiyo ambayo mwalimu atakuwa anataka acheze kwa wakati huo.
Sababu ya dirisha dogo, kwa maana ya kufanya usajili wa dirisha dogo, inakuwa ni lengo kubwa ya kujaza ile nafasi ambazo zina mapungufu, ili kusaidia timu kama iko katika nafasi mbaya basi itoke pale ende kwenye nafasi nzuri zaidi. Kama ni kukimbilia kuchukua ubingwa basi mbio ziongezeke. Unafikiri Ladack Chasambi ataenda kuongeza spidi ya Simba kwenda kuchukua ubingwa na kuhakikisha kwamba anakuwa na msaada mkubwa tofauti na wale ambao wapo? Ni pengo sahihi na wakati sahihi, au itakiwa asajiliwe kipindi ambacho cha dirisha kubwa kwenye malengo mapana, tofauti na sasa hivi ambapo unapoongezewa kwa dirisha dogo ni moja kwa moja peleka kwenye hatua fulani? Ladack Chasambi yuko katika muktadha huo,
Yes, Ladack ni miongoni mwa wachezaji vijana ambao wana vipaji kama ambavyo nimezungumza hapo awali. Ni performance yake ambayo alikuwa nao Mtibwa, kama pressure itamwelemea, naamini anaweza kwenda kuisaidia klabu ya Simba. Lakini kwenye eneo la kuchukua ubingwa,
ataenda kuisaidia kwenye Kwa maana kuchukua ubingwa au kuisaidia katika kuwepo uwanjani?
Kwa nafasi yake yeye anaweza kwenda kusaidia, lakini kuchukua ubingwa ni muunganiko wa idara nyingi kuweza kufanya kazi kwa pamoja. Unazungumza eneo la uongozi linatakiwa kuwa stable, kuweza kuhakikisha kwamba logistics zote ambazo wanatakiwa kuzifanya.
Kama utakuwa umenielewa vizuri, yes. Lwambano, nimesema hivi. Ladack Chasambi anasajiliwa kipindi cha dirisha dogo. Yes. Dirisha dogo huwa mchezaji anapoongezewa anakuwa na malengo ya moja kwa moja, huyu anaenda kusaidia 1 2 3. Yes. Aidha katika michezo iliyopita mkaona kuna mapungufu fulani, yes. Akija huyu inawezekana akatuongezea spidi ya kuondoka, labda kama ni mkiani, kama timu za mkiani, kama ni timu ambazo ziko kwenye kukimbilia ubingwa, basi kutusogeza kuelekea kwenye ubingwa. Na Simba ni timu ya kariba ya kwenda kuchukua ubingwa. Kusajiliwa kwa Ladack Chasambi, unafikiri ni kwenda kuongeza nguvu ya ubingwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Nadhani swali lako limejieleza kwenye ile kauli ya kwanza ambayo umezungumza, kwa maana ya kwamba kwenye dirisha dogo na kwenda ni kama usajili wa kilaka, jinsi kwa imechanika, wanasema kwamba hapa ndipo ambapo kumechanika, hapa ndipo ambapo anatakiwa kwenda kupaziba, kwa maana mchezaji ambaye anakwenda kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Na kwa Ladack Chasambi, hoja yako nyingine ambayo umezungumza kwa maana ya kwamba kwenda kuziba sehemu ambayo kuna matatizo. Na ukiangalia Simba, yes, walikuwa na changamoto kwenye eneo la pembeni, maeneo ya pembeni hajazalisha mabao mengi ukiachana na Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe ambao wamehusika kwenye assist nyingi. Hawa watu wao wa juu kwa maana ya viungo wao wa pembeni hawajahusika kwenye mabao mengi. Nazungumza Kibu Denis, nimezungumza na assist 2 na goli 1. Nimezungumza Willy Essomba Onana na goli 1 pekee, nazungumza Luis Miquissone ana assist 3 pekee. Kwa unaweza kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo idara yao ya pembeni pia haijatumika kwenda kutengeneza nafasi nyingi za wazi. Kwa hiyo Ladack Chasambi kwa namba ambazo anatoka nazo Mtibwa kuhusika kwenye mabao 4 kwenye timu ambayo haiko kwenye ubora mkubwa, lakini yeye anajipambanua kwamba mimi nilikuwa kwenye ubora mkubwa, timu ilikuwa haiko kwenye ubora mkubwa. Ndicho kitu ambacho nakiona. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikifanya Mtibwa, kama ataenda kupesti kwa Simba, kwa washambuliaji ambao wako nao Simba, naamini anaweza kwenda kuisaidia klabu ya Simba kwenye eneo lake la kucheza. Lakini kwenye eneo la ubingwa halimuhitaji Ladack Chasambi peke yake kuwa bora ili Simba waweze kwenda kuwa mabingwa. Inahitaji uongozi bora uwe bora, kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba logistics zote wanakwenda kuzifanya kwa wakati, timu inasafiri kwenye mazingira gani. Kuna safari za kwenda Kigoma, ukianza kusafiri kwa basi kwa ukubwa wa klabu ya Simba, maana yake unaweza pia wachezaji ukatengeneza fatigue na mwisho wa siku wachezaji wakashindwa kutoa kile kitu ambacho wako nacho, kwa maana kuweza kuangalia logistics zote zinazotakiwa kufanywa na viongozi zifanyike, kwa maana ya kulipa wachezaji mishahara kwa wakati, posho zao kwa wakati. Ndicho kitu ambacho uongozi unatakiwa kwenda kukifanya. Lakini pia eneo la pili ni eneo la benchi la ufundi, kuweza kuhakikisha kwamba kwenye viwanja vya mazoezi wanahakikisha kabisa kwamba wanatengeneza mbinu ambazo zinakwenda kuisaidia timu. Lakini mwisho wa siku ni hawa ambao wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kuhakikisha sasa wao wenyewe wanakwenda kuhakikisha viwango vyao haviporomoki. Moja kati ya changamoto ambazo walimu wanakutana nazo ni kwamba leo Lugano huko kwenye ubora mkubwa sana, mwalimu anakutumia, unamsaidia kumpa alama, game inayofuata yani unashindwa kutoa kile kitu ambacho ulikitoa kwenye game iliyopita. Kwa hiyo kila siku mwalimu atakuwa anaenda kuanza upya. Kwa hiyo kwa wachezaji pia wanatakiwa kuhakikisha kwamba wana maintain ile standard ambayo wameitengeneza.
Babacar Saka, Babacar Saka Sal, Babacar Sarr, moja kati ya viungo ambao walimsumbua sana Ronaldo wakati wanacheza huko kwenye falme za Kiarabu.
Sawa.
Nadhani utakuwa unamfahamu vizuri. Ni mchezaji ambaye tayari kwenye mashindano ya Mapinduzi wamemuintroduce katika mchezo uliochezwa. Pengine kwa namna moja ama nyingine, usajili wa mchezaji huyo na jinsi ambavyo ameweza kuonekana katika mchezo wa Mapinduzi, umemwonaje?
Yes, ni kipande ambacho naweza kusema kwamba kilikuwa kina miss kwenye kikosi cha klabu ya Simba kwa muda mchache ambao nimemwona dakika 20 alizocheza kwenye game dhidi ya Simba dhidi ya Jamhuri. Unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu kingine cha tofauti, kwa maana ya Simba Sports Club walikuwa na wachezaji wengi ambao wanafanana sifa, kwa maana ya Luis Miquissone, kwa maana ya Fabrice Ngoma, kwa maana ya mtu kama kuna Fabrice Ngoma, kuna mtu kama wachezaji ambao walikuwa baadhi ya sifa wanafanana, kwa maana ya Mzamiru Yassin ni box box midfielder, ukimwangalia Sadio Kanouté ni box box midfielder ambaye pia anacheza vizuri akicheza kama namba 8 sio namba 6. Ukimwangalia Fabrice Ngoma, yes, ni mchezaji ambaye anacheza kama namba 6, lakini ni namba 6 ambaye unasema kwamba ni deep lying midfielder, kwa maana wale wachezaji ambao wanacheza wanaanzisha mashambulizi kuanzia chini. Uwezo wake wa kupiga long pass, maana yake huyu mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pass kuanzia chini hatakiwi kucheza kwenye eneo la juu zaidi. Akicheza kwenye eneo la juu hutashindwa kuuona ubora wake wa kupiga pasi ndefu. Kwa hiyo anatakiwa acheze chini ili aweze kuonyesha Kwamba timu zinavyokuja kufanya high pressing, yeye aweze kutoka kupitia diagonal passes ambazo atakuwa anazipiga. Kwa hiyo kwa Fabrice Ngoma ni mchezaji mzuri kwenye kuichezesha timu kuanzia chini, lakini haimaanishi kwamba yeye ni kiungo mkabaji. Kumwangalia Babacar Sarr, mchezaji ambaye anakuonyesha sifa za kiungo mkabaji, japo kwenye mchezo wa jana tulishindwa kuuona ubora wake kutokana na kwamba Jamhuri walishindwa kutuonyesha ubora wao kwenye eneo la kushambulia, kwa maana walituonyesha ubora wao kwenye eneo la kuzuia peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kuweza kumuona Babacar Sarr, lakini kwenye vitu ambavyo alikuwa anavifanya kwenye hizo dakika 20 alikuwa anatuonyesha kwamba ni mchezaji wa namna gani. Kwa maana unapocheza sifa ya kiungo mkabaji unahitaji pia kuweza kuhakikisha kwamba unatengeneza nafasi za pasi kupita. Na ulikuwa unamuona muda mwingi anatoka kwenye eneo la katikati anakwenda pembeni, na unapotoka kwenda pembeni viungo na washambuliaji wa timu pinzani wakimfuata pembeni, katikati zinapatikanika mianya ya kupitisha pasi katikati, na moja kati ya sehemu nyepesi ya kutengeneza mabao ni kwenye eneo la katikati. Ukitengeneza nafasi kutokea eneo la katikati ni rahisi kuweza kwenda kupata bao, tofauti na kupita pembeni unahitaji kupiga cross, na cross mara nyingi ni mpira wa kung'ang'ania baina ya defenders pamoja na strikers. Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuwin anaweza kwenda kufunga goli, lakini ukitengeneza nafasi kutokea kwenye eneo la katikati unakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufunga. Kumwangalia jana Babacar alikuwa anaonyesha ubora wa kuweza kuhakikisha kwamba anaichezesha timu akiwa na mpira na hata asipokuwa na mpira, kwenye kufanya force running, kwa maana anatoka kwenye eneo lake kwenda kwenye eneo la pembeni kuweza kuhakikisha kwamba kina Che Malone pamoja na Kennedy Musonda, Kennedy Juma wanapitisha mipira katikati. Lakini pia ukiangalia mchezaji ambaye hataki kukaa na mpira muda mwingi, na kwenye football tunazungumza vitu viwili tu. Football ni time and space. Kitu gani unachokifanya kwa wakati gani na sehemu gani. Kwa maana ukikaa na mpira muda mwingi, maana yake unawaruhusu wapinzani waweze kurudi kwenye shape ya kulinda. Kwa hiyo ukiwa unafanya maamuzi yako kwa haraka zaidi, unaweza kwenda kuwakuta wapinzani wakiwa hawako kwenye shape ya kushambulia, na mwisho wa siku unaweza kwenda kutengeneza nafasi. Na kwenye 10 commandment of soccer, kwa maana kwenye amri 10 za soka zinazungumza kwa maana ya kwamba anza shambulizi pindi tu unapopata mpira na anza kujilinda pindi tu unapopoteza mpira. Kwa hiyo ukimwangalia kwa Babacar Sarr, jinsi ambavyo anapiga pasi, jinsi ambavyo anafanya force running kwenye eneo lake kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanacheza chini yake kuweza kuhakikisha kwamba wanapenyeza pasi kwa wachezaji wao, ni kitu kizuri ambacho amekuonyesha. Kwa binafsi kwa jana ametuonyesha kwamba kuna kitu ambacho anaweza kuja kukifanya. Kwa mwisho wa siku tunahitaji kuweza kuona kwenye game ambazo itakuwa na high intensity, wapinzani ambao wa Simba watakaoenda kucheza nao wao wanapishana na klabu ya Simba, tunaweza kwenda kuona ubora wake mwingine mzuri kwa maana ya kupora mipira na kuweza kuona hicho kitu ndicho ambacho Simba alikuwa na kimisi, kwa maana alikuwa anamkosa mtu ambaye anaweza kwenda kuilinda safu ya ulinzi. Fabrice Ngoma,
Kwa hiyo tuseme kwamba safu ya ulinzi wa Simba baada ya kuja mwamba
Babacar Sarr,
Babacar Sarr, tunaweza kusema kwamba sasa ngome ya ulinzi wa Simba itakuwa ni ngome ya Yeriko kama ambavyo ilivyokuwa inatamkwa. Sasa hiyo ndio utakuwa ukuta wa Yeriko, sasa ndio utakuwa huo sasa.
Yes, kama ikitokea kwa maana ya wote wakiwa bora, kwa maana Babacar Sarr akiwa kwenye ubora mkubwa ambao yuko nao, Zeni Che Malone pamoja na Henock Inonga Baka kwa bora, unaweza kuona kabisa Simba anaweza kuwa na miongoni mwa timu ambazo zina safu imara ya ulinzi. Msimu uliopita Simba ni ndio timu ambayo imefunga mabao machache kwenye ligi kuu, akiwa amefunga mabao 17 peke yake. Kwa maana unapokwenda kuongeza mtu ambaye alikuwa anakosekanika kwenye ile eneo, kwa maana ya kipande ambacho kilikuwa kina miss kwenye ukuta wa Simba, maana yake unaweza kuona kwamba anaweza kuwa imara zaidi ya pale ambapo alikuwepo. Msimu huu tayari tunashuhudia Simba ameconcede mabao 13 kwenye michezo 10 pekee ambayo amecheza. Tunazungumza msimu uliopita Simba waliconcede mabao 17, lakini msimu huu kwenye michezo 10 ambayo wamecheza wameconcede mabao 13. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna kushuka viwango kwa wachezaji wa klabu ya Simba, kwa maana msimu uliopita licha ya kuwa na baadhi ya hawa wachezaji waliconcede mabao 17, msimu huu wameconcede mabao 13. Kwa hiyo Babacar Sarr anaweza kuwa msaada endapo pia akishirikiana vema na wenzake, na hawa wenzake pia wakainua ubora wao. Tumeshuhudia Che Fondoh Malone miongoni mwa central defenders wa kisasa, lakini naye amekuwa na makosa mengi binafsi ambayo huwa yanapelekea Simba kuweza kuadhibiwa, na bahati mbaya kuna makosa mengine huwa anafanya wapinzani wanashindwa kumtumia, kwa hiyo mashabiki wanashindwa kuona. Lakini ukiangalia ni beki ambaye ni miongoni mwa mabeki bora, lakini changamoto kubwa ambayo yuko nayo ni mchezaji ambaye anajiamini kupita kiasi, ambapo huwa inapelekea kuweza kutengeneza makosa kwenye safu yake ya ulinzi. Rejea kwenye game dhidi ya Mtibwa Sugar, yeye ndiye ambaye alipelekea Simba kuweza kufunga goli la pili kama sikosei, ambalo goli la kwanza ambalo anafunga Mateo Anton. Kwa hiyo ni mlinzi ambaye naye pia amekuwa akifanya makosa ambayo anapelekea Simba kuweza Kuweza kufungwa. Kwa hiyo Babacar Sarr anaweza kuwa msaada tu endapo pia wachezaji wenzake wakiwa kwenye viwango vyao bora. Naamini Simba atakuwa miongoni mwa timu ambayo ina ukuta imara zaidi.
Bwana, asante sana. Nikushukuru sana kwa kile ambacho tumeweza kukizungumza na mengi mengi sana. Kumbuka anaitwa Ali Luambano, nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na swala la mchezaji Babacar Sarr, lakini pia kwa kuzungumzia kuhusiana na mchezaji Ladack Chasambi. Ni moja kati ya wachezaji ambao wa ndani kabisa wamesajiliwa na Simba, lakini pia mchezaji wa kimataifa kama ambavyo nimekwambia, alikuwa anatuchambulia hapo nini ambacho kitenda kutokea. Mimi naitwa Lugano Isa.